Audhu billahi samil alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Allumau fi usuli lfiqhi, na tupo katika mlango mwingine unaosema babu bayani ma yajuzu naskhuhu min alahkami wa ma la yajuz. Mlango ambayo unaotuelezea kubainisha yale yanayofaa kufuta na yasiyofaa kufutwa katika hukumu. Sheikh anasema ilamu, tambua, anna naskha, ya kwamba kufuta, la yajuzu, haifai kufuta, illa fima yasihu uquhu, isipokuwa katika yale ambayo yanasihi kupatikana kwake, na hayo ala wajhaini, yapo katika sura mbili, kasaumi wassala walibadati shar'iyya, kama saum na swala na ibada za kisheria. Sura ya kwanza, fa amma ma la yajuzu, ama yale ambayo yasofaa, an yakuna, kuwa katika yani kufutwa, illa ala wajhi wahid, isipokuwa yapo katika sura moja tu, mithlu tauhid, mfano tauhid, sifati dhati, na sifa za dhati, kalilmi walqudra wa ghairi dhalik, kama elimu na uwezo na mengineyo. Fala yajuzu fihi nasakh, hayafai ndani yake kufanya nasakh. Wakadhalika, hivyo hivyo, ma akhbara Allahu taala, yale aliyoelezea Mwenyezi Mungu mtukufu anhu kwayo, min akhbari alquruni almadhiya, kutokana na habari, utoaji habari wa karne zilizopita, wal umami salifa, na umma zilizotoweka zilizopita huko nyuma. Fala yajuzu fiha naskhu, haifai ndani yake kufuta vitu kama hivyo. Akhbari alquruni almadhiya wal umami salifa, karne zilizopita na mataifa yaliyopita, umma hizo ni nyakati zilizopita. Wakadhalika ma akhbara Allahu taala an wuquihi, ama hivyo hivyo yale ambayo Mwenyezi Mungu alitolea habari kutokea kwake, fil mustakbali, katika muda wa baadaye, ka khuruji dajjali wa ghairi dhalika, kama vile kutokea dajjali na mengineyo. Japo yapo mapote, miongoni mwa mapote yanakataa jambo hili la dajjal, kuna dajjal wakiwemo mashia hawakubaliani na masuala ya kusema kwamba kuna kiumbe anaitwa dajjal, masih dajjal. Lam yajuzu fihi nasakh, kwa kweli katika sura kama hii ndani yake haijuzu nasakh, kufuta. Na imesimuliwa kutoka kwa Abi Bakar Daqaqi annahu qala, amesema ma warada min al-amri bisighati al-khabari, yale yaliyopokelewa au yaliyokuja kutokana na amri kwa sigha ya habari, kama vile tumevyoeleza katika masomo ya balagha, za kuja jumla ambayo ikawa ni khabaria lafdhan, lakini kumbe ndani yake ni inshaia maana. Walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, imekuja kwa sigha ya habari, lakini ndani yake kaeni niyo wanawake mliopewa talaka tohara tatu ama hedhi tatu. Fala yajuzu naskhuhu, haifai hiyo kufutwa. Waqala baadhi nnasi yajuzu, wengine sema inajuzu naskhu fil akhbari, kufuta katika habari, kama yajuzu fil amri wan nahi, kama inavyojuzu katika amri nahi. Ikhtilafu zipo. Fadalilu ala daqaiq huwa anna qawluhu walmutallaqatu yatarabbasna wa in kana lafdhuhu lafdhu lkhabar, japo imekuwa tamko lake ni tamko la habari, illa annahu amr, isipokuwa ni amri. Ala tara, we huoni annahu yajuzu, inajuzu an yaqa fihi almukhalif, ikaingia ndani yake yule mwenye kwenda kinyume. Walau kana khabaran, lau ingelikuwa ni habari, lam yasih, isingesihi an yaqa fihi almukhalafa, kuingia ndani yake, kupatikana ndani yake mwenye kwenda kinyume. Wa idha thabata annahu amr, itapothibiti kwamba ile ni amri, jaza nasuhu kasairi alawamir, najuzu kufutwa kama baki amri zingine. Wadalilu ala alqail.
Al-akhar anna idha jawazna naskhu fi al-khabar sara ahadu al-khabarain kadhiba. Dalili ya msemaji mwingine ni kwamba pindi tutapojuzisha kufuta katika habari itakuwa moja katika habari mbili ni ya uongo, wa hadha la yajuzu, na hili halifai. Faslun. Wakadhalika hivyo hivyo sema faslun. Wakadhalika hivyo, la yajuzu naskhu lijmai, haijuzu kufuta ijmai ya wanazuoni, lianna alijmaa la yakunu illa baada mauti rasulillah, kwa sababu ijmai haiwi ila baada ya kufa Mtume. Wa naskhi la yajuzu baada mautihi, na kufuta hakufai baada ya kufa kwake sallallahu alaihi wasallam. Akasema faslun. Wakadhalika vivyo, la yajuzu naskhu alqiyas, haijuzu kufuta qiyas, lianna alqiyas tabiu lilusul, qiyasi ni tabiu, ni kama taili za nyuma inafuata taili za mbele. Qiyasi ni tabiu ya kufata ile misingi, wal usulu thabit, na misingi imesimama imara. Fala yajuzu naskhu, haifai kufuta tabiiha, kifuataji chake. Wa amma idha thabata alhukm fi ainin, ama inapothibiti hukum katika kitu, biilla, kwa illa, yani kwa chanzo fulani, waqisa alaiha ghairuha, na ukapimia juu yake kitu kingine. Thumma nusikha alhukmu fi tilka alain, kisha ikafutwa ile hukum katika kile kitu, batala alhukmu fi alfar'i, na ile hukum katika tawi itakuwa imebatilika, almuqisa alaihi, iliyopimiwa juu yake. Wa min ashabina man qala, katika jamaa zetu wapo waliosema la yabtulu, haibatiliki. Wa huwa qawlu ashabi Abi Hanifa, nayo ni kauli ya wanafunzi wa Abi Hanifa. Wa hadha ghairu sahih, na hii sio sawa. Lianna alfar'a kwa kuwa tawi tabi'un ni tabi lil asli, tawi linafata asili. Fa idha batala alhukmu fi lasli batala fi lfar. Hii ni kanuni ya kisheria. Ikibatilika hukumu katika msingi na imebatilika hukumu katika tawi. Kule katika Alwajizi ya Doktor Qawaidul Fiqhiyya ya Doktor Abdul Karim Zaidani, katika zile kaida 100 amesema pale, idha saqata al-aslu saqata al-far'u, ndio zile zile tu, fa idha batala al-hukmu fi al-asli batala fi al-far'i, wa idha saqata al-aslu saqata al-far'u. Babu bayani wujuhi naskh, mlango mwingine. Mlango unaobainisha sura za ufutaji. I'lamu, tambua, anna naskha, ya kwamba ufutaji, yajuzu, inajuzu, fima yasihu wuquuhu, katika kile ambacho kinasihi kutokea kwake, kupatikana kwake hiyo naskh. Wa yajuzu fi rasmi, na inajuzu katika maandishi yaliyoandikwa, duna alhukum, pasina kupatikana naskhi katika hukumu. Kwa maana kwamba inaweza kuja naskhi katika zikafutwa aya zikaondoshwa ikabaki hukumu, au ikafutwa hukumu ikabaki kisomo tu cha aya, ka ayati rajmi, kama aya za kuwapiga watu mawe. Kulikuwa ile aya inasoma washeikhu washeikha idha zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allahi wallahu azizun hakim. Hiyo ni aya ilikuwa ikisomwa, lakini ilifutwa hukumu yake kwamba mzinifu wa kiume na wa kike wanapozini basi wote wapigwe bakora. Hiyo ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye hikma. Fahadha naskhu rasmu, huu ni ufutaji wa aya, rasmu ule uandishi, wa hukumuhu baqi, hukumu yake imeendelea. Wayajuzu fi lhukmi duna rasmi, tunaweza Inajuzu kufutwa hukum, lakini si katika uandishi, yani kwa maana zile aya, zile khitab. Kalidda kanat haula, kama vile eda ilikuwa ni mwaka mtu anakaa eda, thumma nusikha bi arba'ati ashhuri wa ashara, mtu akifiwa alikuwa anakaa mwaka, ikafutwa ikabaki miezi 4 na siku 10. Warasmuha baqin, lakini uandishi wake umebaki kwenye Qur'ani, hiyo aya inasomwa. Wa huwa mataan ila alhauli ghaira ikhraj. Wayajuzu fi rasmi walhukmi, na inajuzu katika uandishi na hukum, kataharimi radai, kama vile kuharamisha unyonyaji. Kana biashri radhaati, ilikuwa ni manyonyo 10. Hapa imefutwa nini? Yani khitabu na hukum. Wakana mimma yutla, ilikuwa katika leo somwa. Fanusikha rasmu wal hukmu jamia, ikafutwa uandishi, zile khutba, zile aya na hukumu zake pamoja. Wadhahabat taifa, likaendea kundi kusema ila annahu la yajuzu nasu alhukm, yajuzu kufuta hukum, wa baqai tilawa, na kubakia kisomo haifai, liannahu yabqa dalilu wala madlula ma'ahu. Wenyewe wamekataa kwa sababu wanasema liannahu yabqa dalilu, kwa kuwa jambo hilo tunaona uthibitisho unabaki, uthibitisho unabaki, wala madlula ma'ahu, kinachojulishiwa dalili hakipo, yani kithibitishwa kinakuwa hakipo. Sasa hiyo haifai. Waqalat taifa, kuna kundi lingine likasema la yajuzu naskhu tilawa, haifai kufuta kisomo, ma baqai lhukm, alafu hukumu inabakia. Lianna alhukma, kwa sababu hukumu tabiu litilawa, ni kufata kisomo. Fala yajuzu an yurtafa alaslu, haifai kaondoshwa asili, wa yabqa tabiu, akabaki tabi, ambao uko katika kanuni kule tumesoma hapo punde. Wa hadha khata, lianna tilawata walhukma, kwa sababu kisomo na hukum fil haqiqa hukumani, kihalisia hizi ni hukumu mbili. Fajaza rafu ahadihima, yajuzu kuondosha mojawapo, wa baqiya al-ukhra, wa tabaqi al-ukhra, ikabakia nyingine. Kama taqulu fi ibadataini, kama unavyosema katika ibada mbili, yajuzu atunsakha ihdahuma wa tabqa al-ukhra, inajuzu kufutwa mojawapo na kubakia nyingine. Faslun. Wa yajuzu naskhu ila ghairi badal, inajuzu kufuta pasina kuwepo na badala. Na hapa pia kuna maneno kaiddati naskh minha, kaidda kama vile eda, nusikha minha ma zada ala arba'ati ashhuri wa ashara ila ghairi badali, bila badala. Wayajuzu naskhu ila badali, lakini najuzu naskhi kwa badala, kanaskhi alqiblati, kama vile kufuta kugeuzwa kibla, min baiti almuqaddis, kutoka Baitul Maqdis ila alkaaba, kwenda Kaaba. Wayajuzu naskhu ila akhafi min almansukh, na inajuzu kufuta kwenda katika wepesi kuliko kinachofutwa. Kanaskhi almusabara, kama vile kufuta uvumilivu, min alwahid lilashara, mmoja kwa watu 10. Nusikha ila ithnaini, futwa kwenda kwa wawili. Wayajuzu ila ma huwa aghladha minhu, na inajuzu kwenda kufuta kwenda katika jambo zito zaidi kuliko lile la kwanza. Kasaumi kana fi wayajuzu ila ma huwa aghladhu minhu kasaumi kana fi mukhayyara bainahu wa baina alfitri, mfano kama saum ilikuwa ni mtu amepewa khiari baina ya kutoa fidia na kula Na kufunga, yani kutoa fidia ale mchana, anatoa fidia tu na kula zako mchana na baina ya kufunga. Thumma nuskha ila inhitami, kisha ikafutwa hukumu ile ya kupewa khiari kwenda katika kuwa ni amri ya lazima. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wa yajuzu naskhu min alhadhri ila alibaha, na inajuzu kufuta kutoka katika katazo kwenda katika ruhusa. Kaulihi taala alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajr. Hurima alayhim almubashara, waliharamishiwa kuingiliana. Thumma ubiha lahum dhalika, kisha wakahalalishiwa hilo. Waqala baadhi ashabina, wamesema baadhi ya jamaa zetu, la yajuzu naskhu ila ma huwa aghlath, haifai kufuta kwenda katika yaliyokuwa magumu zaidi, min almansukhi, kuliko kile kilichofutwa. Wa huwa qaulu baadhi ahli dhahir, hiyo ni kauli ya baadhi ya madhehebu ya Dhahiria. Wa hadha khata, lianna, kwa kuwa sisi kad wajadna dhalika, tumelikuta hilo fi shari, katika sheria. Wa huwa naskhu takhyiri baina sawm wal fitr, ufutaji wa uchaguzi baina ya kufunga na kufula, ila inhitami saumi, mpaka tukaenda kule katika ulazima wa saum. Waliannahu idha jaza an yujaba taghlidha lam yakun, waliannahu, na mambo yalivyo, idha jaza, itapojuzu an yujiba, kuwajibisha taghlidha, uzito, lam yakun, singekuwa. Falianna yajuzu an yusakha wajiba bima huwa aghladh minhu au la. Hapo tumefika katika kikomo, tutakuja kuanza katika babu bayani ma yajuzu bihi naskhu wa ma la yajuz biidhnillahi alkarim. Tutakoma hapo, tutakuja kuendelea baadaye.